Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama asnaita ala nafsik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala habibina Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa hamalat al-arsh wa man hawlahu wa kiramin barara wa kiraman katibin wa Ridwan wa Malik wa sa'ir malaikati ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala ibadika al-muhsinin. Allahumma salli wa sallim ala ibadika as-salihin. Allahumma salli wa sallim ala ibadika al-mukhlasin. Waj'alna minhum wa fihim wa ma'ahum ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum ibadallahi wa iyaya bitaqwallah. Kabla sijazungumza kile atakachonijalia Mwenyezi Mungu kukizungumza, na kuombeni tuitumie hadhara hii kuwapa zawadi mashehe wetu. Hilo kwanza muhimu. Tutasoma Suratul Fatiha, kisha nitawataja baadhi ya mashehe kwa niaba ya wengine wote, na kila atakapomtaja mtasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kisha sote tutasoma Qul huwallahu tatu, tuwaombee dua, kisha ndiyo niendelee na kila atakachonijalia Allah kukizungumza. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tutaanza na mkoa wa Kigoma. Tutaanza na Jabdul Mashaikh Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Hussein Kitumba, Sheikh Alfan Idi Kiumbe, Sheikh Kabeke Ibrahim Kabeke, Sheikh Isa Zaidi Nzuiba, Sheikh Ngariba Musa Fundi, Sheikh Thabiti Sumbumwe, Sheikh Hamisi Sinongo, Sheikh Yahaya Hamisi Sinongo, Sheikh Tawfiq Ibrahim, Sheikh Idi Hassan Kiborwa, Sheikh Isa Shaabani Simba, Sheikh Qasim Kangeta, Sheikh Alamin Abdallah, Sheikh Amiri Maftaha, Sheikh Mikidadi Yusuf, Sheikh Sharifu Mapanga, Sheikh Ahmad Sheikh, Sheikh Khalid, Sheikh Khalid, Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, Sheikh Ali Hamisi wa Mpwapwa, Sheikh Mzee bin Fereji, Sheikh Muhammad Al-Bukhari, Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed, Sheikh Hassan bin Amir na mashekhe wote na masharifu wa Lamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghasilhum bilma'i was-sarji wal-bardi wa naqihim min al-khataaya kama yunqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, tuko hapa tunapendeza mbele ya malaika, tunapendeza mbele ya roho za manabii, lakini kubwa kuliko yote tunapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapendeza si kwa sura zetu, bali tunapendeza kwa imani zetu juu ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapendeza juu ya mahaba yetu, kwa mahaba yetu juu ya Qur'ani. Tunapendeza kwa mahaba yetu juu ya Uislamu. Na bila shaka malaika kutoka mbinguni wamejaa hapa kuliko idadi yetu. Na bila shaka milango ya mbingu saba iko wazi, tunaangaliwa na malaika wanaobeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adhab aljahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Malaika wanaobeba arshi tumewapa kazi ya kufanya. Wanambembeleza Mola wetu wakimwambia, Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, E Mola wetu, kwa hakika wewe umekienea kila kitu kwa huruma na ujuzi. Faghfir lilladhina tabu wattabau sabilak, basi tunakuomba uwasamehe wale waliotubia na wakafuata njia yako ya Uislamu, ambao ndio sisi tunapata dua kutoka zaidi ya mbingu saba. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana wa adkhilhum jannati adnin, waingize hao waliokesha kwa ajili ya la ilaha illa Allah, jannati adni allati wa'adtahum, pepo ya adni ambayo uliowaahidi, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim, na waliofanya wema na watakaofanya wema katika wazazi wao na wake zao na vizazi vyao, innaka antal azizul hakim. Tuitike amin kwa dua ya malaika. Tuko hapa tumependeza. Nani aliyetufanya tupendeze? Na kwa gharama gani mpaka akafaulu sisi tupendeze? Hakuna aliyetoa Mpaka leo tunapendeza. Wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umri wake wa miaka 63 ambao umegawanyika katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza kuzaliwa mpaka kufika miaka 40, na awamu ya pili kutoka miaka 40 mpaka 63. Umri wote huu umejaa huzuni ya moyo wa Mtume, majonzi ya moyo wa Mtume, lakini pia majeraha ya mwili wa Mtume kututengeneza sisi tuwe hapa leo. Gharama kubwa, gharama kubwa. Ameishi miaka 40 akisifiwa kila nyumba, akipita Al-Amin, Sadiqul Amin, Sadiqul Amin, mpaka mvua inanyesha, Alkaaba inabomoka, wanajenga. Nani aweke Hajar al-Aswad mahala pake? Sisi, sisi, sisi. Ikawa kila wakalu panga zikatolewa wauane. Mzee mwenye busara akasema, sikilizeni, tusubiri atakayeingia kupitia mlango huu ahukumu baina yetu. Bahati nzuri anaingia kijana Muhammad mwenye umri wa miaka 35 anayependwa kila nyumba.
Ya Mubaraka.
Watu wakasema huyu Al-Amin amefika, wa kulluna nakbaluhu wa nardahu, na sisi sote makabila koo 12 za tunamkubali huyu. Akawaamua. Ameishi maisha hayo miaka 40, lakini moyo wake haukuwa na furaha. Anafikiri namna gani mtawatoa hawa mina dhulumati ila nur, mpaka anakabidhiwa risala. Sasa mambo yakabadilika, kila kinywa kilichotoka sifa ya Mtume Muhammad sasa kinatafuta tusi gani kimtupie Mtume Muhammad. Huyu aseme sahiru, huyu aseme kahinu, huyu aseme shairu. Si kizazi kipya, ni wale wale waliomsifu Mtume, ni wale wale waliompenda Mtume, ni wale wale waliomwamini Mtume, akawa ndio benki ya mali zao, lakini kwa kuwaletea la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kawa mwehu, kawa kuhani, kawa mchawi, kawa wa kupigwa mawe, kawa wa kupita katika mitaa ya Maka, anarushiwa michanga na watoto, anaita msikini ya Mungu, mayuinuni liubaligha risalati rabbi, jamani, nani wa kunisaidia? Msaada naopata ni kutukanwa, kufukuzwa, kutemewa mate kichwani na kurushiwa mavi ya wanyama anapokuwa amesujudu. Hiyo ndio gharama. Labda niende Taif, Zaid bin Haritha, hebu nishindikize. Wanakwenda Taifu kuomba nusra, kuomba msaada. Msaada aliyopata ni kutumwa machokoraa wampopoe mawe. Anapigwa mawe umbali wa maili zaidi ya 3. Zaid bin Haritha anakinga mawe yasimpate Mtume, lakini mawe ni mengi, yanamiminika kama mvua, yanampiga Zaid bin Haritha na mengine yanaipiga sura nzuri ya Mtume, yanaupiga mgongo mzuri wa Mtume, yanakipiga kifua kizuri cha Mtume.
Rasuli Muhammad.
Damu kutoka utosini mpaka unyayoni. Gharama hiyo iliyotuweka sisi hapa tunafurahi na Uislamu. Anawaomba basi hao watu wa Taif, mmekataa kuninusuru na kuombeni jambo moja tu, msiwaambie watu wa Maka kwamba mimi nilikuja huku kutafuta msaada wenu. Hata hiyo wakakataa. Anarudi Kwa unyonge, hebu piga picha, alikuwa na hali gani Mtume siku hiyo? Mawe yamempiga, aliyotaka wamsaidie wamemkatalia, wamfichie siri wamekataa, ana njaa, ana kiu, ana uchovu wa kwenda na kurudi. Sasa anafika mahala akikohoi, anapumzika chini ya mti, ambapo chini ya mti huo ni pembezoni mwa bustani ya watoto wawili ambao nao ni maadui zake. Mtume anasema sasa, ya Rabbi, mimi nifanye nini? Allahumma anta rabbal mustad'afin, e Mola, wewe ndiye Mola wa wanyongezi wa wanyonge. Ila man tukini, nimepigwa niko hoi, alafu mahala penyewe kituo cha kupumzika mbele ya hawa maadui ambao wanaweza wakanivamia, lakini basi illa takun alayya ghadab fala ubali, kama ndio umeridhika basi. Anakuja Jibril alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah ameniamrisha nikutii kwa lolote utakalolitaka juu ya hawa kwa walioyafanya. Wewe na mimi tumesema nini? Kama tuko tayari kumlani tuliyetofautiana naye maeneo ya kuweka mikono wakati wa kuswali, tungefanya nini? Ofa imetoka kwa Allah, anaileta ni Jibrilu. Allah ameniambia ya Muhammadi, nikutii kwa lolote utakaloliamuru juu ya watu wa Taifu na wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiinua mikono, ndio majibu yake, wala hakusema tena na Jibrilu. Anamwambia aliyemtuma Jibrilu, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ahdi qaumi, Allahumma ahdi qaumi, Mola wangu, haina haja ya kuangamiza hawa, wamo watakaosilimu, wamo watakaonusuru dini. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, ninayo matumaini pamoja na kupigwa kwangu leo, ninayo matumaini pamoja na kuumizwa mimi Muhammadi, ninayo matumaini. E Jibril, nisikie, ninayo matumaini ayukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, Allah iko siku atawatoa, kama si hawa vizazi vyao ndani ya migongo yao watatoka watakaoinusuru hii dini. Anasema hivyo Maka kaacha wafuasi wachache, wengine kawaambia nendeni Habashia. Hana silaha, hana nguvu za kisiasa, hana nguvu za kiuchumi, hana nguvu za kijeshi, na msaada wa watu ameukosa, lakini anasema arju ayukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, ninayo matumaini iko siku ndani ya migongo ya hawa walionipiga mawe watatoka watu ambao watanusuru dini yake Allah. Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, waongoze watu wangu hawajui. Hiyo ndio gharama iliyotumika kujenga jengo hili, na zaidi kuliko hivyo. Hebu kila mmoja wetu amkumbuke mama yake mzazi na baba yake mzazi na kaka yake, alafu nakuletea hawa watu watatu, Ammar ibn Yasir na mzee Yasir na mama ya Ammar. Uzibu fillah, waliadhibiwa kwa ajili ya Allah mpaka mama ya Ammar anafungwa mguu mmoja kwenye ngamia, mguu wa pili kwenye ngamia. Abu Jahli anamwambia toka ndani ya Uislamu. Mama anasema la ilaha illallah. Anaamrishwa ngamia huyu aende na huyu aende, na Abu Jahli au mwingine Anachoma mkuki sehemu za siri za huyu mama, wakati yuko iko inachanwa na ngamia wawili kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio gharama iliyotuweka hapa tupendeze. Yasir kanyongwa, Ammar anateswa, anaona baba amekufa, mama amekufa, na yeye anateswa mpaka akasema ya Huba, labda watalegeza kidogo. Akamtaja Mungu wao. Waislamu wakasikia, wakasikitika, kafara Ammar, Ammar amekufuru. Baada ya hapo Mtume aliwaambia hapana, Ammar imani yake imejaa kutoka utosini mpaka unyayoni.
Sallu ala rasulillah.
Jaalia Bilali ni kaka yako wa tumbo moja, amefungwa kamba Bilali, wanapewa watoto wamburuze, anapelekwa katika bonde la Ramdai kama sikosei, bonde ambalo lina joto mawe yake, ukikata kipande cha nyama ukakiweka pale, baada ya saa moja kimewiva. Huo hapo ndio anawekwa Bilali, hali ya kuwa mgongo una majeraha ya mijeredi ya Umayya bin Khalafi, na juu yake kuna jiwe zito. Bosi wake anamwambia la tazalu hakadha hata takfura bi Muhammad, utabaki hivi hivi unateseka mpaka umkatae Muhammad. Bilal anasema ahadun ahadun Allahu ahad, mpaka Abubakari anapita anamwambia ala tattaqillaha fi hadha almiskin hata mata tuadhimuhu. Umayya, utampaka lini wewe Umayya? Muogope Mwenyezi Mungu juu ya maskini huyu, utamwadhibu mpaka nini? Mpaka lini? Umayya anamwambia anta allazi afsadtahu, wewe ndio umemharibu na hiyo dini yenu ya Uislamu. Kama unataka basi mnunue. Sina Abubakar akamnunua. Sikutaka kwenda sana huko, nitaka tu ujue wewe ambao uko hapa unaona raha, Mtume anatajwa unaruka, ni haki yako kuona raha, lakini raha hii gharama yake unaikumbuka? Ni gharama kubwa sana, ni gharama kubwa sana iliyoiacha sura ya Mtume iondoke duniani na majeraha na makovu. Ni gharama kubwa sana ambayo imewaacha wajane wa zama hizo. Mwanamke anapoagana na mume wake, anapokwenda fi sabilillah, wanaagana kwa heri, yaani yule mama anabaki yuko nusu eda. Na baadhi yao walikuwa wanaomba hasa wakati wanapokwenda fi sabilillah kupigana, Allahumma la taruduni ila ahli, Mola wangu usinirudishe kwa watu wangu, kwa ile raha ya kufa shahidi kwa ajili ya Uislamu. Mwanamke anafiwa na mume wake, anakufa shahidi, anaolewa na mwingine, anakufa shahidi, anaolewa na mwingine, anakufa shahidi. Mwanamke anakalia eda, waume wawili, watatu, wanne, wote walikatwa vichwa kwa ajili ya hii dini. Hiyo ndiyo gharama iliyotuweka leo. Tunaifikiri? Tunapata muda wa kukaa tukafikiri kwamba sisi ni matunda ya mti gani? Sisi ni matunda ya mti wa huzuni. Sisi ni matunda au ni jengo ambalo resho yake, kokoto zake ni mifupa ya masahaba iliyovunjwa na mapanga ya makafiri. Na maji ya kutengeneza tofali za jengo hili la Uislamu ni damu ya masahaba na machozi ya wajane waliobaki Madina na machozi ya mayatima ambao baba yao amerudisha tu ngao yake na upanga wake na farasi wake labda, lakini mwenyewe kabaki Uhudi, mwenyewe kabaki Khaibara, mwenyewe kabaki Tabuk, mwenyewe kabaki kwa Bani Quraidha. Machozi yale na damu ile na majeraha yale, ndio leo tuko hapa. Tunamlipa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Na maswahaba zake. Hatujaangalia tabu za kina Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, Maliki, Abu Hanifa na wengineo waliotutengenezea hata tukajua tunatawaza vipi, tunaswali vipi. Kabla ya huko ambako huko ni wino na kalamu na mioshi ya koroboi kukesha usiku, wanaandika masala mbalimbali. Nayo ni juhudi kubwa pia ambayo sisi tumekalia kuvinukuu vile vitabu na kufundishana. Basi kila Muislamu, kila mama wa Kiislamu awe anaikumbuka tabu ya Bibi Khadija, awe anaikumbuka tabu ya Bibi Aisha, Bibi Fatuma, na kila Muislamu. Tusiende tu, tusitafute Uislamu wa starehe, raha, vyeo, heshima, pongezi na sifa. Tukisifiwa alhamdulillah, watu wakikusifu si kosa, ila useme Allahumma ij'alni kama yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, naomba unifanye kama hivyo wanavyonidhania watu vizuri, na unisamehe kwa yale wasiyojua. Lakini kubwa sana, hebu kila mmoja ajiangalie kwenye mwili, kila mmoja ajijua mwili wake. Akiingia bafuni au akisimama mbele ya kioo kikubwa, atafute ana kovu ngapi kwa ajili ya Uislamu. Khalid ibn Walid amekufa kwa ugonjwa wa kawaida kitandani, analia, anasema nimeingia katika vita, katika jihadi, nitamani kufa shahidi. Mwili wangu hakuna sehemu ya shibiri moja ambapo pako salama. Hapa pana tundu la mshale, hapa tundu la ncha ya upanga, lakini anasema leo ninafia kitandani kama mtoto wa ngamia. Analia, hakufa fi sabilillah. Lakini yeye mwenzetu anakufa ana makovu mwili mzima. Wewe ukiwa na makovu ni ya diripu, wewe ukiwa na makovu ni ya sindano za masaa, wewe ukiwa na makovu ni ya ngumi za kupigania siti kwenye basi, wewe ukiwa na makovu wengine ni ya kufumania au kufumaniwa. Sayyidina Umar aliyemuosha anasema, maana baadhi ya mambo ya maiti yanasemwa, amekuta mgongoni kwa Sayyidina Umar kuna alama nyingi za bakora. Alikuwa akifanya muhasaba na murakaba, akijihesabu, akigundua makosa anamwambia mtu gizani, siri yake na yule mtu itandike, anapigwa bakora kuiadhibu nafsi yake. Wewe iko siku ulimpa bakora mke wako akutandike kwa sababu umelala mpaka jua limetoka hujaswali alfajiri? Wewe iko siku ulimpa bakora rafiki yako aitandike hiyo nafsi yako kwa sababu umekaa kuangalia mpira mpaka magharibi na isha vimekupita? Hilo moja. La pili, kuna gharama nyingine ambayo ni msingi aliyoujenga Mtume, na hiyo ndio nitakuwa namalizia mada yangu. Yaani huu Uislamu Mtume ameuweka sasa baada ya kufika Madina juu ya msingi wa umoja na mshikamano. Siku yoyote umati Muhammadi watakapoacha msingi huo au watakapojitahidi kuubomoa msingi huo, kiyama hakiko mbali. Allah anasema katika sura Al-Anfal aya ya 62 63, wa in yuridu khiyanataka wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Ikiwa Mayahudi wanaoleta mikataba na nini na nini wanataka kukudanganya, fa inna hasbaka Allah, basi fahamu kwamba Allah atakutosheleza.
Waladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Naomba katika nukta hii ya pili nako mnisikilize vizuri kama mlivyonisikiliza mwanzo. Nimehama kwenye sura ya msingi aliyo, yani sije gharama iliyotolewa na Mtume na masahaba tukapatikana. Sasa tumeshapatikana na Uislamu ndio huu tunao. Sasa nataka nizungumze, je, tuna uhami au tunaubomoa? Ndio mada yangu nitakayomalizia. Waladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Ayyadaka, mtume yeyote huwa katika vitu anavyovihitaji kwa Allah ni taayid, msaada, kutiwa nguvu. Huwaladhi, huyo Allah ambaye anakutosha wewe Muhammad, ndiye ambaye ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina, yeye ndiye aliyekutia nguvu wewe Muhammad kwa nusura yake na kwa kukupa waumini. Waumini wenye sifa gani? Wa allafa baina qulubihim, na akaziunganisha nyoyo zao. Wa Maka na wa Madina wakawa wamoja, wa Madina wenyewe Ausi na Khazraj wakawa wamoja, wakati kabla ya hapo walikuwa ni maadui. Wa allafa baina qulubihim, na akaunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim, lau wewe Muhammad ungelitoa vyote vilivyoko ardhini ukawagawia ili waungane wawe kitu kimoja, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuziunganisha nyoyo zao. Walakin Allah allafa bainahum, lakini kwa sababu dini anayokupa Mwenyezi Mungu ni dini inahitaji umoja na mshikamano, basi allafa baina qulubi, allafa bainahum, amewaunganisha nyoyo. Innahu azizun hakim. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapomalizia kwa majina yake, zingatia ujumbe ambao unakuwa umetangulia. Ujumbe uliotangulia ni taarifa kwamba yeye ni mnusuru mtume. Wa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini kule. Ujumbe pia ni kwamba ili dini isimame lazima waumini wa dini hiyo nyoyo zao ziwe moja. Mwisho namalizia innahu azizun hakim, kwamba yeye ana nguvu, angeweza kunusuru hata bila pango, hata bila maswahaba, bila nini, angeweza. Lakini hakimu ni mwenye hekima, kwa sababu hii dini sio upweke, ni dini ya umoja. Basi amepitisha nusura yake kwa watu. Turudi kidogo nyuma kwa kaka yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mwingine Nabiullahi Musa. Nabii Musa alipoambiwa izhab ila Firauna innahu tagha, anaambiwa akiwa peke yake, izhab, nenda kwa Firauni, hakika yeye amefanya jeuri. Nabii Musa akaomba nyenzo, akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza aliomba mambo yanayoendana na hali yake binafsi kwanza. Rabbi shrah li sadri, Mola wangu nikunjulie kifua changu na unirahisishie jambo hili na unifungulie mafundo kwenye ulimi wangu ili wafahamu maneno yangu utakapoenda kuambia. Lakini akajua bila umoja, bila kuwa na msaada hawezi kufaulu, kazi itakuwa ngumu. Akasema waj'alli wazira min ahli Haruna akhi ishdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Baadhi ya aya takuwa sizifasiri kwa sababu nazungumza mbele ya mashehe wangu watupu. Akaomba kunjuliwe kifua, akaomba kwamba waj'alli wazira min ahli, na unipe msaidizi Katika familia yangu. Akampointi Haruna na akasema kwamba natumaini nikiwa tuko wawili tunasaidiana, basi kai nusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira, tutapata ile fursa ya kukutaja sana na kukusabihi sana. Mwenyezi Mungu anamwambia kama vile anamwambia kwamba wewe unanifundisha hilo. Kwanza nikwambie Musa, kad utita suulaka ya Musa, hilo kwanza limepita, lakini nakukumbusha Musa kwamba mimi ninajua umuhimu wa msaada, umuhimu wa umoja, umuhimu wa kushikamana, umuhimu wa kusaidiwa na kusaidiana. Walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabut faqdhifihi fil yammi falyulqihi yammu bisahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lak wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna wa labista sinina fi ahli madyana thumma ji'ta ala qadari ya Musa wastana'tuka li nafsi.
صلوا على رسول الله.
Nimesema sitofasiri kila aya kwa sababu nazungumza mbele ya mashehe wangu, lakini jumla ya maneno haya ni kwamba Musa, wewe usipate taabu. Nilishakufanyia hisani mwanzo nilipomwambia mama yako akiogopa kwamba mgambo wa Firauni watakuja, watavamia ndani, watakuchukua, wakakuchinje. Fanya haraka, mtupe mtoto katika sanduku, umtupe kwenye chemchemi, chemchemi itampeleka baharini, ataenda ufukweni, adui yake atamuokota na nitamrudisha kwako. Na dada yako nikamuingiza katika hilo. Kwa hiyo ulipata msaada wa mama, ukapata msaada wa dada yako, ukapata msaada wa mjakazi wa Asia binti Muzaham, ukapata msaada wa Asia akamwambia Firauni la taktuluhu. Lakini pia ulipoua mtu ukapata msaada wa usalama wa taifa mmoja, akakuletea siri ya ikulu kwamba innal malaa ya'tamiruna bika yaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Ukakimbia kule, pia nikakupa wasaidizi, ukakutana na mabinti wawili wa mzee Shuaibu, wakakupeleka kwa baba yao, akakupokea, akakuozesha. Ndio leo nakutuma kazi, wewe unaniambia huyo Haruna, Haruna ni wako, nendeni izhaba ila Firaun innahu tagha. Umoja na mshikamano. Haya, imefika siku ya siku, anatakiwa Musa kwenda kupokea Taurati. Anamwambia Haruna, ikhlif li fi qaumi, na kukhalifisha uwe khalifa uisimamie kaumu yangu, mimi natakiwa kule mlima wa Sinai. Sawa bwana mkubwa. Anakwenda Musa, anaambiwa mbona umeacha watu wako? Au hapo wanakuja, mimi nimewahi ili wewe uwe radhi na mimi. Aambia oh, mambo yameharibika huko. Inna qad fatanna qaumaka wa afadalahum samiri, tumeshawatia mtihani watu wako kule, na mtu anaitwa Samiri ukishawaharibu. Musa anarudi na mbao zake za Taurati, amekasirika, ghadhibana asfa. Anafika anatupa mbao kule, anamshika Haruna. Nisikilizeni vizuri hapo, anamshika kichwa na ndevu, anamyajuruhu ilaihi, anamwambiaje? Ya Harunu, ma mana'aka iz ra'aytahum dhallu alla tattabi'ani afa'asaita amri. Kishaona pale ndama watu wameshughulika tu kumwabudu, na ameshatoa taarifa watu wako wameharibika. Sasa anamshika aliyemwachia zamana, ma mana'aka iz ra'aytuhum dhallu alla tattabi'ani, kitu gani kilichokuzuia pale ulipoona wamepotea, kwa nini hukunifuata? Huyu ni Musa.
Ni nabii almasum. Maono yake yeye anaona ilikuwa ni hekima na busara Haruna angetimua mbio kumfuata kule, kaka, huko mambo yameharibika. Lakini Haruna hakuona hivyo, anamjibu kaka yake. Kiumri Haruna ni mkubwa, kicheo Musa ni mkubwa. Anamjibu bosi wake, anamwambia kwanza, anamwambia ya buna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Bwana tafadhali kwanza, hebu unaniumiza, usinishike ndevu zangu wewe. Si mnajua nguvu za Musa, ngumi yake moja mtu anakata moto. Fawakazahu Musa fakadha alayhi. Ndio habari za Musa hizo. Sasa leo zamu ya Haruna sasa. Tena Ghadhibana asfa, kule alipomtandika yule Misri ngumi ilikuwa ni kuamua tu na kwa nia ya kumwonya. Hapa Ghadhibana asfa, hapa kakasirika kweli kweli. Unafikiri huo mvuto ulikuwa wa aina gani? Haruna kaona hapa, kabla ya kujenga hoja, kwanza ni nusuru ndevu zangu na kichwa yangu kwanza. La ta'khudh bilihiyati wala birasi, tafadhali bwana usinivute ndevu wala kichwa. Kisha akaleta hoja. Sasa iangalie hoja hii ambayo ni fikra ya Haruna na uangalie fikra ya Musa, na hawa wote ni sio maimamu hawa wa madhehebu, hawa sio maimamu hawa, hawa ni mitume alayhi wassalatu wassalam, ambao Mungu anasema salamun ala Musa wa Haruna. Musa anaambiwa na ndugu yake Haruna, inni, upige mstari hapo, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Inni khashitu an taqula, mimi nilichelea usije, mimi nikija mbio huko nilijua kwa vyovyote vile hawa hawawezi kuwa wamepotea wote. Nitakapoondoka wapo watakaonifuata na wapo watakaobaki na ndama wao, tayari nitakuwa nimeugawa umma. Khashitu an taqula faraqta baina bani Israil, nimeogopa usije ukasema nimewafarikisha wana wa Israeli, sikusubiri maamuzi yako. Musa alikubaliana na hoja hii, akaachana na habari ya Haruna, akamshughulikia Samiri. Tunajifunza nini? Ndio hapa mimi nitamalizia mada yangu. Nabii Musa, Nabii Haruna kwa kujua umuhimu wa umoja amevumilia shiriki inafanywa pale. Wewe huwezi kuichukia shiriki kuzidi Haruna alayhi salam, na hakuna dhambi mbaya chafu isiyotakiwa kuvumiliwa kama shiriki. Lakini Haruna anajua kuliko kuwagawa watu waumini wakapatikana makundi mawili, kuja kuwaunga tena ni gharama kubwa. Bora nivumilie Musa mwenyewe arudi, tuone tunafanya nini. Amekaa pale anaumia. Wewe leo hauko tayari kumvumilia mliotofautiana juu ya fatwa fulani katika dini yenu. Wewe leo hauko tayari kumuita, hata ile kumvumilia, hata kule kuendelea kumuitakidi kwamba ni Muislamu. Kuna watu wamefikia hatua hawako tayari. Leo umma huu wa mpenzi Muhammadi, ambao hata hawa waliokusanyika hapa wamo ambao ndoa hawazitaki, hata hawa walioko hapa wako ambao ukeweza hautaki, bora uwe mtu. Wote wengi baadhi walio hapa hawajaswali teleo, na pengine na kesho hawataswali, na walioswali baadhi yao hawajui wanachokisema ndani ya swala, na wanaojua wanaswali huko hawafikiri wanachokijua. Hiyo ni hali ya mjini. Nenda vijijini, kuna baadhi ya vijiji Anakufa mama wa Kiislamu, anaoshwa na wanaume kwa sababu hakuna mwanamke anayejua kuosha maiti. Vijiji kama hivyo Tanzania au Afrika Mashariki, sehemu za vijijini ni vingi sana. Mpaka leo bado kuna vijiji ambavyo mwanamke akikatikiwa na nifasi anaitwa shekhe kuja kumwogesha bafuni. Wakati umma uko katika hali hiyo, njoo uangalie mayatima wameamua kukaa barabarani, na badala ya kufikiri kuwasaidia wakapewa jina la chokola au watoto wa mtaani. Waangalie wajane waliofiwa, familia ya mume inamfukuza na jamii ya Waislamu haimfikirii. Waangalie walemavu wa Kiislamu, nani anafanya fikira juu ya kuwalea? Waangalie wazee vikongwe wa Kiislamu ambao Mungu amewapa baraka ya umri mrefu, wakabaki peke yao, watoto walishaondoka, ndugu walishaondoka, anahangaika. Mwisho akiwa na bahati anaomba kukaa msikitini, anakaa msikitini, hakuna anayejua amekula au hakula. Jamii kama hiyo, ikiwa maulamaa wa jamii hiyo kazi yao ni kutukanana, kila mmoja anakusanya vitabu kutafuta namna ya kumradi shekhe mwenzake, na yule na mradi, basi imebaki ni kuradiana kama mapigo ya radi, huku umma unateketea. Mayatima hawana mlezi, wajane hawana msimamizi, watoto wa Kiislamu wenye akili nyingi waliohifadhi juzu 2, 3, 4, 5 wamefanya vizuri katika masomo ya form 4 au form 6, wanataka kwenda vioni, hakuna wa kuwasaidia. Waislamu wako wanagombania hitilafu za madhehebu, na Haruna anavumilia shiriki inafanyika mbele yake, lakini asiwagawe wana wa Israeli. Wewe huvumilii aliyefunga mikono shingoni kwenye swala, humvumilii aliyefunga tumboni kwenye swala, humvumilii aliyeswala amenyoosha mkono, humvumilii aliyeacha kufungua leo anafungua kesho, humvumilii aliyefungua leo, humvumilii. Hatuvumiliani. Waislamu wa Tanzania wote wengi ndio matajiri, kila mkoa na kila wilaya. Iko wapi mifuko ya zaka? Wafugaji wengi ni Waislamu, wakulima wengi ni Waislamu. Hatuna habari ya kuunda taasisi angalau za kimkoa chini ya uongozi wa shehe wa mkoa na viongozi wengine wa taasisi walioko mkoani, au chini ya uongozi wa shehe wa wilaya na viongozi wa taasisi zingine wilayani, wakatengeneza lujna, taasisi ya zaka, wakaorozesha wafugaji, wakaorozesha wakulima, wakaorozesha wafanyabiashara, wakatayarisha utaratibu wenye amri kwamba kila mmoja lazima atoe zaka. Zaka ile ikishughulikiwa, wale wanaokusanya ng'ombe za zaka watapata ajira, wale wanaozilinda watapata ajira, wanaojenga magodauni ya kukusanya nafaka watapata ajira, wanaolinda hiyo nafaka watapata ajira, wanaokwenda na makwama kukusanya mipunga ya zaka na mahindi watapata ajira, wanaoratibu, wanaofanya sensa ya kujua mayatima wastahiki ni wangapi watapata ajira. Umaskini omba omba itapungua au itamalizika kabisa. Lakini tutafikiria wapi hayo wakati tunafurahia kuingia kwenye YouTube kumwangalia shehe fulani amemradi shehe fulani, shehe fulani amemradi shehe fulani, mpaka kiyama kinakuja. Wanufikha fi suri wa idhahum in kanat illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Ugomvi tu. Kwa hiyo nausia, kila tunapokutana kabla tujaanza mambo yetu tuwarehemu mashehe wetu. Moja. La pili, tufikirie gharama iliyoujenga Uislamu huu ambao leo sisi tunauchezea. La tatu, Tuvumiliane katika tofauti zetu za kimawazo, kiufahamu, kimadhehebu, tuunde umoja, ndio aliyotuachia Mtume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
عشر عشر وأحمد ودين ما بسامي.
اللهم صل على محمد وآله.
هذا جمال مصطفى بدر في
اللهم صل على محمد وآله.
يا بدا جمال مصطفى كمثل في كماله.
اللهم صل على محمد.